Guys, Amarido. It's another beautiful day, beautiful morning here in Dar. The time now is 8:27. Yeah, ndo nimeamka and just want to say a few things before I head out. Salama mzee. Safi safi. Yeah, ngoja niweke kamera hapa, nafikiri itakuwa ni mahali pazuri. Nikae kwanza chini. Marahaba, mambo? Salama. Okay. Kuna vitu viwili au vitatu ambavyo nataka ni address kuhusu mji wa Dar es Salaam. This time tangu nimekuja nafikiri sasa hivi ni wiki ya pili, na kuna vitu ambavyo havibadiliki na kweli vinaumiza moyo. Moja, barabara za ndani, barabara za ndani ndani. Yaani ukitoka kwenye main road kuja kama hapa ambapo nakaa, which is border ya Makongo na Goba. Ina develop vizuri kuwa ni prime area, watu wanajenga vizuri, na utaona kabisa kwamba ni watu ambao wana uwezo wanakaa huku, lakini sijui ni kwa nini wanashindwa kujiorganize na kutengeneza barabara za kuingia katika majumba yao. Yaani the road is terrible baada ya kutoka katika main road. Kwa hiyo imenipa wazo la biashara kwamba ni fursa kama mtu anaweza kununua yale magreda yale ya kusawazisha mabarabara, kwa sababu hata hazihitaji lami, nafikiri ni kuzichonga tu, kwa sababu kuna mahandaki, yani kuna sehemu ambazo hapapitiki kabisa. Mtu anaweza akafanya biashara nzuri. Na nataka nijiorganize, niangalie opportunity ya hivyo na hiyo, lakini itategemea pia na wenyeji kutaka kufanyiwa hivyo, kwa sababu it doesn't make any sense to me kwamba mtu unaishi katika jumba kubwa unataka ununue labda Benz, Lamborghini, Lexus ambazo zinaweza ni gari nzuri za chini, huwezi kufika kwa sababu ya tatizo la barabara. Naona. Na sidhani ni that expensive watu ambao mnataka kuishi kwenye prime area kujiorganize kutengeneza barabara za kufika makwenu. Mbweni ni sehemu ambayo barabara zimetengenezwa vizuri sana, lakini nafikiri ni wakati ambapo sehemu nyingine nzuri za Dar zinatakiwa zianze kufuata hilo. Hilo ni moja. Pili, maji. Sijui ni kwa nini Dar es Salaam imeshindwa, this is 2025 going 2026, kujiwekea utaratibu wa kuweza kureserve maji hata kama ni ya mvua ama ya chanzo kingine chochote. Eti Dar ina matatizo ya maji. Hata katika prime areas hizi watu inabidi tu wanunue maji kwa matenka na kuyaleta, na sometimes maji yanakuwa na chumvi, unaona. Kwa hiyo unapotaka labda kunywa kahawa, unapotaka kupiga mswaki, ni lazima utumie maji ya chupa, kwa sababu siamini kuhusu maji ambayo yanatolewa mahali kwa tank alafu yanakuja yanaingizwa katika matenki ya nyumbani, kuyatumia katika, kuya consume, kuyanywa au kuyafanya, yani kutumia kwa kupitia mdomo wako. Kwa hiyo man, it's terrible. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo nafikiri vikirekebishwa, Dar will be, I mean, one of the most developed and beautiful city ever, man. I still love it, but we need to change some things around here. Leo nafikiri hii itakuwa ni sehemu ya kwanza ya hii video. Nitarekodi nitakapotoka nyumbani kuonyesha kipande cha barabara mpaka barabara kubwa, uone how terrible it is. Na on the way pia utaweza kuona watu, yani constructions zinaendelea, majumba mazuri na mengine tayari yameshakamilika, na unajiuliza kwa nini hawa watu wasiitishe kikao cha watu ambao wanakaa katika ile eneo wakasema, "Hey, you know what guys, tutengeneze barabara za kufika nyumbani bila kuitegemea serikali." Yani mimi ningekuwa nakaa huku permanently, mwenyeji moja kwa moja, ninatumia kila siku all year round, 2, 3, 4, 5, 10 years, kwamba ndo mahali nyumbani kwangu, kweli mimi ningeita majirani nikamwambia, "Sasa tutengenezeni barabara." It doesn't make any sense. No, hata yani construction zinaendelea, ngoja nikuonyeshe. Unaona?
Ingekuwa na drone inge make sense, lakini construction ziko kila mahali. Prime area, beautiful buildings. Unaona, lakini ndio hivyo, eti kuna tatizo la barabara. Basi itakuwa ni sehemu ya kwanza ya video. Nitaendelea wakati wa kutoka ili niweze kuonyesha nani zaidi. Kwa hiyo I'll catch you on the other part of this video, the second part. Sasa talking about shida ya maji Dar es Salaam, vile vile pia inaendana na shida ya umeme, na nilisema wakati natoka nitazungumza kuhusu barabara zetu. Kwa hiyo natoka nitaanzia hapa getini mpaka mwisho wa nani. Jamaa na service generator. Ah, okay. Lakini umeme upo? Eh? Ah, unacheki oil? Ah, okay. Yeah, basi inatoka kidogo. Ah. Ya, sijajua watu ambao hawana standby generator wanaishi vipi, lakini namshukuru Mungu kwamba hapa kwetu tunayo. Umeme ukikatika tu inaunganisha moja kwa moja. Tuko kwenye usafiri wetu IST. Hii ndio gari pekee kwa sasa hivi ambayo niko very comfortable kuiendesha barabarani Dar es Salaam. Kina nguvu, kinaenda vizuri, kina AC. And that's most important thing ever. Okay. Hii video nafikiri nitaenda nayo tu moja kwa moja as raw as possible. Okay, tuweke AC. Subiri kichanganye. Jamaa ametufungulia geti. Sina kishikizo, kwa hiyo nafikiri nitaendesha kwa mkono mmoja. I don't think it's a very smart thing to do, but I'm going to do it anyway. Sitaendesha mbali sana mpaka barabarani. Nataka tukuonyesha ubora wa barabara zetu za ndani katika sehemu ambazo mimi naziona kama ni prime area. Iko na imalizi nisije kamgonga huyu bwana mdogo ambaye ananisaidia sana mambo mengi. Maji yakikatika. Aise baadaye. Haya. Tunaanza tu na kimlima kwanza hapa, angalia. Naona nafikiri walijitahidi kuweka vimawe. Sijui kama vilishindiliwa ama vipi, lakini hapa pako vizuri. Ya, nilikuwa nazungumzia bwana mdogo. Anasaidia mambo mengi, hii laundry, sijui nini, kimbia dukani mara moja. Naona maji yakitaka kukatika saa nyingine ananiwekea na ndoo kama matanki yanataka kukauka. Kwa hiyo he's been looking out. He's been looking out for me for the past 2 weeks and like 3 more weeks to come. Okay. Hii ndo kinjia cha kutoka nyumbani kwetu. Alafu tunaendelea, tunakata kushoto. Sasa hapa kote hapa ingekuwa ni mimi ningeongea na hawa majirani wote. Hawa ni watu ambao wana uwezo mzuri, angalia nyumba zao. Alafu sio za sasa hivi. Maji matenki wanajihifadhia vizuri. Kuna mnara hapo umewekwa mawasiliano. Mwenye geti hili hapa pia na nyumba nzuri. Hawa wote wangeongea wakachanga hela fulani fulani, wakaita mtu mwenye kigreda wakapasawazisha hapa, kwa sababu hapo ukiwa na gari nzuri ya chini chini uendi, huwezi kutoboa. Huku ni boda tu ndo zinatoboa. Hii njia inaenda nani huku Makongo juu, unatokea mpaka Tanganyikeni. Sasa angalia ya mahandaki yaliyoko hapa, kama hapa yani unadumbukia kabisa dogo. Na wote hawa majirani hawa wangekaa wakajiwekea nani, wakajitengenezea hiki kibarabara hapa, ingekuwa jambo la muhimu sana wote hapa. Na hii ni Best part of barabara, yani bado hatujafika katika sehemu ambayo mimi naionaga kama hiki kipande hiki hapa. Angalia. Ingechongwa vizuri ili mtu mwenye gari ndogo ya chini chini aweze kupita. Lakini nafikiri wanategemea kitu kimoja, watu wenye kukaa huku wengi wana maprado, napishanaga na mapickup, ma Hilux pickup, Land Cruisers na Nissan Patrols ndo ziko huku. Kwa hiyo nafikiri wanaona, hey, you know what, kuliko nitengeneze barabara bora ni compensate kwa kuwa na gari yenye four wheel na nani na ambayo iko juu juu. Lakini kwa kweli ni kwamba wakazi wengi wa Dar es Salaam ama watu wa Tanzania, hizi gari ndogo ndogo sio zao kihivyo. Sasa hapa, hebu angalia. Hapa. Hebu niambie hii barabara, angalia upande huo wa kushoto. Inabidi wote tupite upande wa kulia. Kwa hiyo jamaa inabidi anisubiri mimi nipite huku, alafu nipite kulia kwake kwa sababu nanyoosha. Mpaka hapo tumemaliza. Naelekea maeneo ya chuo Mlimani City. Leo nataka niende nikale lunch Afrika sana. Uzuri wa kukaa Dar nachanganyaga yani. Nakula katika medium local areas, high end na saa nyingine hata kwa mama ntilie nakaa. Yaani natakaga testi zote yani, sio kila saa huko tu kwenye 5 star restaurant au sijui uko wapi, na ninachofanya nakula kote kote. Kwa hiyo hapa sasa hivi ni Makongo. Goba ni upande ule mwingine. Hapa ni Makongo juu. Sehemu nzuri. Tulianza kukaa huku, nilianza kupapenda huku kuanzia 2013. Mimi na my friend Kilian tulikuwa tunakaa kwenye apartment fulani hivi. Ziko huko Makongo juu, zilikuwa mpya mpya. Lakini sasa hivi I prefer zaidi kukaa katika setting ya kama nyumba kind of thing. Na apartment ni huwaga napendaga downtown PSSF building. Alright, twende kuonyesha a little bit of skills ya kuendesha Dar es Salaam, lakini sio chaotic huko. Uzuri huo. Of course Dar es Salaam nzima na chaos, lakini Makongo kidogo naionaga kama imetulia. Yeah. Watu wanajenga jenga, I mean, kwa mtu yote ambaye anataka sehemu ya utulivu na wanataka kukaa karibu na town na where everything is, kwa mimi ninge prefer zaidi Makongo baada ya Mbweni. Madale ni sawa, sio mbali kutoka hapa. My friend Francis huko ndo kwake, nitaenda kumvisit soon. Amekupa visit yeye mwenyewe yupo US kwa sasa, lakini ukiniambia Makongo na Goba nafikiri sio ni yani sio sehemu, ni sehemu ambazo yani mimi naweza kuishi permanently, ingawa sio sasa hivi. Uzuri ni kwamba serikali imeitazama hii nani, hii sehemu katengeneza barabara nzuri kabisa.
Okay, kuna kitu kimoja ambacho mimi sikielewi kuhusu Tanzania. Unatengeneza barabara, unatengeneza mitaro ya kupitisha maji kama unavyoiona, lakini unaiacha wazi. Na watu wa Dar es Salaam jinsi wanavyopiga kinywaji, angalia hii mitaro iko wazi yani. Lakini madereva wa Dar es Salaam nawapa high five basi. Yaani hamna mtu anaingia huko mtaroni kila siku, na watu wanapopiga kinywaji huu mji. Huu mji ndio na madereva ambao wako makini kuliko sehemu zozote. Hii chaos ya Dar es Salaam ukiwaekea Marekani for 20 minutes kutakuwa kuna ajali kila dakika 5. Lakini huku unaweza kukuta chaos, lakini magari hayagusani. Hayagusani kabisa. Sio kwamba hamna ajali, ajali zipo, lakini sio kwa wingi kutokana na hali halisi ya barabara na uendeshaji. Sasa hapo ndo utakaposhangaa. Marekani kulikuwa kuna tatizo kidogo, labda kasnow ama nini, yani ni magari 9 10 yanakuwa piled up. Unaona? Kwa hiyo hapo bwana, ndio maana marafiki zangu wengi wanaotoka Marekani wanasema kwamba kuendesha Dar is such a hectic, yani inakupa pressure. Lakini kuna wengine sisi hizo pressure tushazizoea. The fact kwamba nilishai kuendesha sana kuanzia nikiwa teenager kabla sijaondoka, hiyo inasaidia. Kwa hiyo hata simlaumu mtu yoyote ambaye hakuwahi kuendesha Dar es Salaam afu akasafiri nje akaendesha kwenye barabara na yani na watu wanafuata sheria, madereva wanafuata sheria, kushindwa kuendesha hapa, yani simlaumu mtu yoyote, I mean kwamba huwezi na nini, hapa kuna chaos. Kama hukuwahi kuendesha wakati wa utoto, kujifunzia gari hapa, ukajua akili za watu, akili za madereva wa daladala, na sasa hivi bajaji na bodaboda, yani ni bora tu utafute ndugu ambaye anajua kuendesha akuendesha hapa mjini au Bolt. Yani sasa hivi kuhusu swala la nani la usafiri sio tatizo kabisa. Yani swala la nani usafiri Dar es Salaam, Bolt saa 9, 10 usiku, 11, very affordable. Unaona? Uber pia ina operate Dar es Salaam, lakini watu wengi wanapenda sana Bolt kwa sababu it's more of a local kind of thing for Africa. Yani Kenya hapa na Kenya kuna nyingine inaitwa si farasi si nini. Yani kuhusu swala la usafiri, yani unaweza ukaja ukatoka kutoka nje ukakaa Dar es Salaam bila kuendesha, una request it na it's very very affordable. Yeah, hizo ndo services ambazo naweza nika prefer kwa mtu ambaye anatoka nje, kwa sababu ukitaka kujitia kwamba unataka kuendesha wewe mwenyewe unaweza kuingia matatizoni. Alafu vile vile hata zaidi ya Bolt, yani bajaji na pikipiki zote ziko nani, lakini pia saa nyingine wanakuscan kama huja nani. Marafiki zangu wengi wanalalamika kama huja request kibolt kakupa price, wanakuscan. Oh, sijafunga mkanda wale palikuwa na traffic, ni njia ya mlimani, wanataka kuangalia nani kama unajua swala la bei. Kwa hiyo nakupa bei ajabu ajabu, lakini una negotiate. Yeah. One thing about Dar, huwa si negotiate vitu vidogo vidogo, sijui matunda, sijui kitu gani. Najua ninapigwa, lakini sometimes nafanya kama kuelewa ya kwamba I need to give back to society, to community, nafikiri ndio inavyosemwa. Kwa hiyo kutana na mama anauza matunda, akataja bei, wala sina kusema oh nipunguzie sijui nifanye nini. Nakuta yani kitu cha 300 anakuuzia 500. So what is 500? Kitu cha 500 anakuuzia labda 700 au buku. Wewe mwenyewe unaona kwamba unasaidia. Kwa hiyo hiyo time ya kukaa na kuanza kusema oh nipunguzie na nini, not all the time. Yeah. Sasa rekodi mpaka hapa. Hii njia hapa ndani, hiki hapa ni chuo cha ardhi.
Sio ndefu sana hapa, watu wengi kwenda mlimani mnapajua, kwa hiyo tutaishia hapa. Hao wote unaona ni wanafunzi wa aidha chuo kikuu ama chuo cha ardhi, sababu vyuo viko hapa, viko karibu karibu. Hii ndio njia ya kupanda ya kwenda Mlimani City na kwenda chuo kikuu. Kule chuo kikuu wanafunzi wote hao wanashuka. Alright guys, that is it for today. I will catch you on my next video, man. Just niko Dar mpaka mid January, kwa hiyo nitawaletea videos nyingi ambazo ni za mji wa Dar es Salaam. Ciao guys. I'll catch you next time.